Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Kutoka katika kituo cha ITV na Radio 1, tuwasikilize wakienda kutuletea matukio mbalimbali yaliyoko hapa katika maeneo ya Kongowe Firdaus Center. Basi twende moja kwa moja kusikiliza mchana huu hapa maeneo ya Kongowe, na hapa tunamsikiliza mwandishi huyu habari akituletea habari kutoka hapo. Habari za muda kama huu, tuko maeneo ya Kongowe hapa jijini Dar es Salaam katika kituo cha Firdaus, na viongozi mbalimbali wa kada mbalimbali waliweza kupita hapa na huko Kongowe. Tunamsikiliza mwanahabari wetu, si mwingine ni Godfrey Monyo, anaripoti huko maeneo ya Kongowe. Karibu sana, kuna nini huko Kongowe? Karibu. Wakati huo huo, tukiwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, viongozi mbalimbali ambao waliweza kufika, lakini tulipata kusikia hapa ni dua ya Sheikh Mkuu Mufti wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Zubeir alitaka kutuanzia kwa maombi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuifanya hafla hii iwe nzuri zaidi. Tusikize dua ya Mufti Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, leo ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na lengo la kuzaliwa ni kwa ajili ya kuokoa umma wake, na sio umma mwingine, ni umma wa Mtume Muhammad. Nimefarijika kumwona sahiba wangu ndugu yangu Mazinge, na leo aliponiambia Mufti utakuja, nikasema nitakuja. Nikasema nitafika na mimi nipate kutabaruku kidogo katika viwanja hivi vya Kongowe. Waislamu, niwakumbushe kwamba kuna aya zinasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba Mwenyezi Mungu wala tusifarakiane. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme naifungua hadhara hii moja kwa moja na kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongoze katika kumcha Mwenyezi Mungu, na kubwa zaidi tuendelee kuombeana dua Waislamu, kwa sababu ni umma katika umma bora zaidi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini tukiwepo katika maeneo hayo, basi viongozi kadha wa kadha bado wapo, lakini tulipata kupata ujumbe kutoka maeneo ya Kongowe huku huku kwa wachekeshaji mbalimbali ambao wapo katika maanda haya. Tumsikilize, huyu si mwingine ni aliyegombea ubunge Bwana Kingwendwa, alihudhuria katika maeneo haya, alitaka kuwasalimia wana Kongowe.
Okay, kama kawaida ngwenu ngwenu lile kwa raha zangu henu henu. Okay. Leo tunamswalia mtume kwa raha zetu, au sio? Tunamswalia mtume, lakini kwa ruhusa ya Mazinge tupige makofi mengi tafadhali. Ha? Nimesahau kusema takbiri, takbiri. Allahu Akbar. Umma umma, kumbe nimesoma. Bala duniani. Tuko hapa tunakula la duniani. Halafu mbona kama harufu ya ubwabwa inakuja mbio namna hii? Wewe ubwabwa, hebu tulia kwanza na mambo yangu ya kufanya usiku wakati. Unanipamie? Kumbe kukaa mbele za watu la duniani. Hengo hengo. Tunafanya vitu kwa sababu siko yangu, niko na Bambo. Bambo asalimie watu kidogo. Alo. Asenti. Hakuni shido. Leo kwanza nimefurahi. Nimekuja katika viwanja hivi alo. Wamesema Bambo unafikaje fikaje? Alo nimefika. Na mimi nimefika leo nimemuona Mazingo. Mungu akubariki sana wewe babu wewe. Alo. Na weke pazo kwa kidogo pozi la Mazingo. Alo. Hino hino. Kwa muda sio rafiko, naomba niwaachie Mtanga wasalimie watu bwana. Ah, kamutanga mutangalile bwana. Mawujiko ujiko tuko hapa bwana. Lakini moja kwa moja hapa nisizungumze mengi sana kwa sababu kamuda ni kadogo.
Juzi kati tulipoteza mchekeshaji maarufu kama Yusuf.
Pembe. Na Ustaz Mazingi alikuwepo pale. Hebu tumkumbuke, lakini ana pacha wake. Pacha yake si mwingine ni
Mwe mane murangu tazirimu. Hapa hakuna mvurugo, hakuna nini. Hapa tunamsalia Mtume, tunajimoga. Samahani nimejisahau. Unajua mambo mengine haya yanachanganya. Kwa hiyo unapokuja kwenye huku inabidi Mazinga wewe unanipa haya ndogo ndogo nakula na mimi umaumo. Kwa sababu hapa kuna mfurugo. Nimemwona mwanangu Firdausi, mambo nakwenda vizuri. Mwe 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 mwe. Hapa hakuna kunyaswa nyaswa. Mtu akikunyasa nyasa, polisi wale pale. Hapa tunakwenda moja kwa moja. Mwe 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 mwe. Kwa sababu siko peke yangu, niko na Pembe kama mnavyojua Pembe na mimi, mimi na Pembe. Pembe wasalimia watu kidogo.
Ah, salala. Yaani nimefurahi leo, nimefurahi kufika kwenye sherehe yani hivi hivi. We Senga! Yaani nimefurahi.
Sasa taratibu, upo kwenye dua, hakuna mfurugo. Ukileta mfurugo,
Subiri kwanza. Nimekwambia nimefurahi kufika maeneo haya kwa ajili ya Mungu na Mtume hivi hivi. Salamu alaykum.
sasa kwa sababu unasema hivyo hakuna mfurugo, hakuna nini, lakini usipige.
Nimekwambia kelele kelele bwana.
Usinikaribia ala. Mimi nakwambia maneno ya Mungu alafu unanikaribia.
Nimekwambia kelele Senga
Kelele, usiniambie hivyo. Barcelona we. Manchester United, mimi nakwambia jambo alafu
Senga, matusi haya. Matusi hayo baba. Matusi yani hivi hivi.
inatosha au sio? Haya, sasa tunaenda moja kwa moja kusikiliza marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamepita. Lakini hapa tunaye si mwingine ni rais wa kwanza wa Tanzania katika mwezi huu wa 10 unayoishirizia, tulifanya kumbukumbu yake hivi juzi. Tumsikilize, huyu si mwingine ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumsikilize.
Kwanza Watanzania tunataka mfahamu kwamba nchi yetu haina dini. Tunataka mjue kwamba nchi ya Tanzania haina dini.
Na juzi nilikuwa na mashehe pale, niliposema hivyo kila shehe sema
Lakini viongozi wake tunawachagua wana dini na wanaweza kuzungumza vizuri, na ndio maana tukiwachagua viongozi tunawaapisha kwa Biblia ama kwa waswafu. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu watazungumza kwamba oh, hichi haina dini, hichi hakuna hivyo, hakuna hivyo, hakuna hivyo. Sasa ya kwangu sawa. Sasa nizungumze kwa sababu ya Watanzania.
Na hapo tunapata kumsikiliza si mwingine ni muhafidhi wa Qur'ani ambaye pia alituondoka, na huyu si mwingine ni rais wa pili wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, naye alikuwa na haya.
Assalamu alaikum. Mie sina mengi ya kuzungumza, lakini kuna mambo ambayo nilizungumza hapo awali kwamba ni lazima tutengeneze hadithi njema, na we mwanadamu kuwa hadithi nzuri. Na ndio maana kuna wakati fulani nazungumza katika mihadhara. Wewe unaitwa nani vile? Firdausi. Na ndio uliongoza hapa, si ndio eh? Ah, Firdausi. Nilizungumza na kijana wangu nikamwambia kwamba ni lazima Uokoe zile umma ambazo zina uhitaji wa dua. Na leo nimefarijika sana katika hili. Kwa hiyo tuwahimize watoto zetu hasa katika masala ya dua, na vile vile wajue Qurani na wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini baada ya kuzungumza hayo, tuende moja kwa moja kwa rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa bahati mbaya leo miwani sina, dada nizoe miwani, kutilie baraka kidogo.
Tumsikilize Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Napenda kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Profesa Mazinge, mhadhiri mkubwa wa mihadhara mbalimbali hapa nchini Tanzania, viongozi mbalimbali, viongozi wa dini, kijana wangu Firdaus, assalamu alaikum. Mie sio mzungumzaji sana, nipata wasau nikiwa kule Msoga na mimi katika uzee huu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, nikamwambia jamani, sina neno, mimi siwezi kuja huko kwa sababu mambo haya sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Wakaniambia mzee, njoo, kuna kituo cha watoto yatima. Nikasema haya, tafanyaje tena? Wanasema utu uzima jaa. Nikaja nitoe pongezi nyingi za dhati. Njoo, njoo kwanza, njoo. Simama bwana. Simama bwana. Asalamu alaykum. Hebu mpe mic huyu. Mic iko wapi? Maana mimi bwana nimefurahi sana, kijana mdogo, akili nyingi.
Naam.
Asalamu alaykum.
Msalamu mheshimiwa.
Nimefurahi sana kukuona bwana.
Na mimi nimefurahi sana.
Mic watu.
Naam.
Halo?
Naam.
Nimefurahi kuona na mimi nimesema kwamba kumbe hadhara kubwa namna hii.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi ningekuwa najua kama hivi ningekuja na mama yenu. Sasa nimekuja mwenyewe mwenyewe tu. Na ukija katika maeneo kama haya kidogo mtihani. Na kama maana nakumbuka ile aya ya kusema wawili watatu wanaruhusiwa. Na mimi ukiniangalia sijazeeka sana. Kuna chance ya wengine wawili. Kwa hiyo nimefaidika sana kuona una support kubwa ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, lakini vile vile katika masuala ya kuwafanya wakina mama na wengine kujua dua umuhimu wake. Kwa hiyo kwenye hili mimi sina neno. Sisi kule pwani kuna usemi wetu tunasema kizuri kula na mwenzio, na wewe mkubali kula na Wanakongowe na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
Lakini rais wa mwisho ni Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Naye alitujengea msikiti mzuri, amefanya mazuri sana mengine kwa Waislamu kila pande ya dunia, katuwakilisha vyema kabisa. Tumsikilize.
Wanakongowe oye! Wanakongowe safi!
Naomba kuchukua fursa hii
kuweza kuwatambua Wanakongowe mbalimbali. Kiukweli nimefarijika sana.
Nilipata mwaliko huu nikiwa Dodoma.
Mpigieni makofi huyu kijana hapa. Na vile Waislamu wakifurahi sana huwa wanasema takibiri, si ndio mzee wangu mzee Mazinge?
Kumbe niko vizuri. Nilipopata mwaliko huu nimewaona waimbaji wa kaswida mbalimbali. Nilitaka nimwagize hapa aje Majaliwa Kasimu Majaliwa, lakini nikasema hata mimi unanipa tena mimi hii hela. Ehe, unikumbushe kwa sababu mimi napenda tax au kodi. Nitakupa EFD mashine nitoe hata na receipt, sawa?
Kongowe oe! Wananchi oe! Sasa niseme nimefurahi sana kumuona hata huyu mzee wangu. Nimemuona yule. Wewe ni nani wewe? Wewe unachezea simu? Hebu simama, njoo hapa. Lazima niongee hapa hapa. Wewe unaitwa nani? Hebu mpe maiki huyo. Hawa ni vijana wa Kiislamu na lazima wachangie. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Kingo.
Shauri yako kubwa ni nini hapa?
Uuzaji wa viwanja na kuwapa walimu wa madrasa viwanja bure.
Umewapa walimu wa madrasa viwanja bure, si ndio?
Na
Anasema ukweli huyu. Umempa nani kwa mfano?
wengi
Nataka mmoja. Wengi ni nini maana yake bwana?
binafsi anawajua.
Firdausi, simama, njoo hapa. Anasema ukweli huyu.
Naam.
Anasema ukweli.
Ndiyo.
Ametoa viwanja kwa ajili ya
Ya kusupport walimu wa madaris.
Una bahati. Mimi nataka nyinyi ndio muwe namba moja katika kusaidia Waislamu. Naongopa ndugu zangu. Kingo oe. Sasa bwana, mimi sina ugomvi na wewe. Ole wako ningeambiwa kwamba uchangii lolote. Leo Kingo hapa ungekorofishana na mimi. Haya, nenda bwana. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Nimefurahi hata kumuona huyu mzee ametoka Marekani. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo.
Habari yako?
Nzuri bwana.
Nimefarijika sana.
Na mimi pia.
Kwa kweli nimefarijika mno.
Na mimi pia.
Hawa watu ni watu tofauti.
Embo endelea kusaidia na muwasaidie Waislamu katika swala, katika utunzaji wa mayatima. Haujawasema dini.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanasema ni dini wote.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio umefika leo, si ndio?
Nilifika siku nyingi kidogo.
Ulishatembelea kituo cha yatima hapa na umetoa ya kutoa.
Kabisa nishafika. Sheikh Daus anajua.
Nyinyi ni watu wa tofauti mno. Safi sana.
Asante. Asante.
Unafanya kazi gani?
Mimi daktari, lakini nimestaafu.
Daktari. Umestaafu.
Hakuna cha kustaafu, nitakuangalia kazi pale, hata uwe naibu waziri wa afya. Mzee oe! Haya, nenda bwana. Wewe unastaafu wakati upo kijana namna hii bwana, unastaafu vipi wakati Tanzania inakuhitaji? Fanya
kazi. Kwa hiyo nimependa sana kwa sababu kila ninayemwamsha anafanya kazi vizuri.
Na vile vile nimefurahi hata kumuona Mazinge huyu. Kwa kweli we mzee ni mzee wa tofauti mno. Wewe sikunyanyui, nakuja hapo hapo. Hebu simama bwana.
Mzee Mazinge upo?
Nipo.
Alafu wewe hauzeeki kabisa.
Naam.
Hivi
CTT.
wala UTT. Ile 5:12 Mathayo inasemaje?
Heri wapatanishi, heri maskini, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Wewe ni mtu wa tofauti mno. Leo mimi nimefurahi.
Naam.
Nitakukaribisha uje Chato.
Inshallah.
Nakushukuru sana
Asante Shukran, shukran.
sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu nimefurahi sana. Nimeona wakina mama hapa wanafanza dua vizuri. Mungu akawabariki sana.
Kongowe oe! Kongowe oe! Kongowe safi.
Hata nyinyi mlioimba nyimbo, sijui ni nyimbo, sijui ni kasida wakina Huraira,
mmefanya vizuri sana. Mungu akawabariki sana.
Baada ya kusema hayo, niseme asante sana
sana sana sana. Mzee Mazinge, thank you very much.
Jamani, tumemaliza, si ndio eh? Ehe, sasa katika kumaliza, Mzee Mazinge njoo bwana. Njoo. Nani? Mzee Mazinge njoo.
Bibi kubwa hujamtaja lakini president.
Aha. Aya, sawa. Bwana, niko na Mzee Mazinge, huwa namkubali sana sana sana. Kwa hiyo mzee, tusalimie kidogo basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Samia asijamuuliza hata mwanamama hata mmoja eh? Ah. Huyu Firdaus bwana anakwambia anza kwa Imam Dee alafu nafuata hivi. Sasa
Waislamu tumsalie Mtume.
Mheshimiwa, nimefurahi sana na nimefarijika mno kwa kuweza kupata mwaliko huu. Nilikuwa Dodoma, lakini nimeona bora moja kwa moja nifike ili mambo yawe vizuri, na mimi namfagilia sana kijana mdogo mwenye nguvu kazi kubwa Firdaus.
Baada ya kusema hayo, tumsikilize Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na haya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana wana Kongowe. Kongowe oye! Lakini vile vile niseme nimefarijika sana kufika leo katika kituo hiki cha mayatima. Nimewaona mama wengi sana ambao wanahudhuria katika dua hii. Niseme tu kwamba katika masala kama haya ni lazima tuwasomeshe vijana wetu. Ni lazima tuwahimize katika masala ya dini, na hili ndilo lililobakia. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa kijana wangu Firdausi. Unafanya kazi nzuri sana iliyotukuka, na Mungu akawabariki sana wana Kongowe. Kongowe oe! Kongowe safi. Asanteni sana.
Asante sana jamani. Basi shehe, nenda kwanza kidogo pale. Wa mwisho kabisa, wa mwisho kabisa. Nakumbuka tuliondokewa na bibi yetu kipenzi kabisa, alikuwa anatambulika kwa jina la Bi Kidude. Mnamjua? Mnamjua eh? Ngoja tumkumbuke kidogo leo hapa katika viwanja hivi. Sasa ananiwashia na kinanda kabisa. Hebu twende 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 tumkumbuke bibi wetu Bi Kidude. Asante sana, tumsikilize kutoka Zanzibar.
Mimi naitwa Kidude Binti Baraka. Mwogo aja ng'ombe ujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Mwogo aja ng'ombe ujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungali.
Kidude Baraka, asanteni sana wajukuu zangu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.